Tayari na sasa tuangazie masuala ya matunda na afya bora, ambapo leo hii mwanahabari wetu Beni Mwanantara ametembelea soko la Uwasoki Kimara, manispaa ya Kinondoni na kufanya mazungumzo na wafanyabiashara wa matunda na mboga mboga na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika soko la Uwasoki Kimara, manispaa ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, ambako shughuli za biashara zinaendelea. Rukia Mwinami ni mfanyabiashara wa matunda na mboga za majani katika soko hilo, ambaye amekuwa akifanya biashara kwa muda wa miaka 13 sasa. Lakini anafahamu vipi kuhusu umuhimu wa matunda na mboga za majani kwenye mwili wa binadamu?
Mboga za majani pamoja na matunda ni muhimu sana kwa sisi kuzitumia, sio lazima mpaka aandike dokta. Yani ni muhimu sana katika kila unapokuwa nyumbani unaandaa chakula, lazima mboga majani iwepo. Unapoandaa chakula lazima matunda yawepo, yana umuhimu sana, na ndio maana mimi nauza haya matunda. Naomba wateja wote waje wanunue. Vina umuhimu sana kwa kweli.
Mbali na kufahamu umuhimu huo, Rukia anawashauri nini walaji ambao wamekuwa hawatumii matunda na mboga za majani?
Tutumie matunda, tutumie na hizi rozela, yani tutumie vitu ambavyo vina umuhimu kwetu sisi kuliko mambo ya kupenda mambo ya kunywa pombe ni, lakini vitu vya matunda na kadhalika ni vitu vizuri sana.
Je, wateja nao wanasemaje kuhusu umuhimu wa matunda na mboga za majani?
Matunda kwa binadamu kubwa sana, kwa sababu huwa matunda yanajenga sana mwili wa binadamu.
Mimi nawashauri japo hali ngumu, lakini tujitahidi japo hata kwa siku ule tunda la aina moja au mbili.